Kama spirit yako ni strong, spirit yako haiwezi practice nonsense, haiwezi kupokea, haiwezi. Hata ukaota kama binadamu haitafanya kazi. Spirit inachukua, inaweka kwa action, body inaingia kwa action. Kazi zote zinafanywa kiroho. Wenye kusupply magonjwa wanasupply usiku wakati watu wamelala. Umalaya, we amka ukapeane malaya, mtu atakuangalia tu hivi. Kama spirit yako ni weak, ashaweka umalaya, utasikia from nowhere ukitaka. Kazi zote, kufa, accident, magonjwa zinafanywa spiritually. Na ndiyo maana yake vita vyetu si vya damu na nyama. Tunapigana na maroho wale wabaya. Wale mtakuwa watumishi, sio rahisi kumuona Mungu. Na we siku utamuona, hata inyeshe ya mvua, hata inyeshe ya misumari, hakuna kitu kitakutoa kwake. The more unamtukuza Mungu, the more Mungu anakufanya speaker wake. The more unafanya ministry ile kidogo uko nayo na inampendeza Mungu, then Mungu anakupea another cheo. Ulikuwa naponya hii, sasa inaongezewa hiyo. Ukiamini, ujilelee kwa hiyo imani, utakuwa ukue mpaka wale wako ndani yako waanze kutoroka. Sababu the more you grow spiritually, the more spirit yako inapata power. Na ikipata power, wakamwambia tukang'oe hizi. Mwenye shamba akawaambia msing'oe, wacha zikue pamoja mpaka mwisho wa dahari. Wacha zikue pamoja mpaka mwisho wa dahari. Siku ya kuvuna iwekwe kando. There are some things that can remain there, but they can't stop you to grow. Haiwezi kukustop.